فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Ameuliza muulizaji, ikiwa nadaiwa na marehemu, jamaa zake wakaniambia deni lako limesamehewa, je, inakubalika hiyo bila kauli ya marehemu wakati wa uhai wake? Aljawab, addainu yasqutu fi ba'dhi alhalati wa in lam yakun sahibu alhaqqi alasli hayyan. Jawabu ni kwamba deni linaondoka na kuporomoka na kuwa halipo tena katika baadhi ya hali, hata kama yule mdaiwa atakuwa ni marehemu. Katika wakati wa uhai, fi hayati linsan, idha tanazala sahibu lhaqi an haqihi faafa qubila dhalika alafu. Wakati wa uhai, ikiwa yule mwenye haki ameamua kwamba deni lake au haki yake amesamehe, basi deni limeondoka wakati ule kwa kauli yake. Amma baada mautihi idha qala alwarathatu bi anna ad-daina qad afawna anka fadhalika alafu yathbutu aidan liannahum ashabu alhaqi ba'da wafati muwarithihim. Na hali ya pili ni kwamba ikiwa amefariki yule mwenye kudai, lakini ndugu wa marehemu wakamwambia yule mwenye kudaiwa kwamba deni lako limesamehewa au deni lako tumekusamehe, basi hapo pia vile vile deni litakuwa halipo tena, limeondoka, kwa sababu wale warithi ndio wenye haki ya ile mali aliyoiacha marehemu, na katika jumla ya mali aliyoacha marehemu ni mali ambayo ilikuwa ni deni liko kwa yule mdaiwa, ni sehemu katika mali. Kwa hivyo wamesamehe wale warithi wa ile mali, inakuwa hakuna tatizo wala kikwazo, deni limesameheka hata kama marehemu hakuacha wasia, kwa sababu baada ya kufa kwake, baada mautihi, yantaqilu almulku au almilku ila alwarathati, baada ya kufariki kwake ule umiliki wote unahama kutoka kwake kwa sababu amefariki, na unarudi kwa wale warithi, kwa wao ndio wenye mali na ndio wenye haki, wamesamehe. Haki hiyo inakuwa imethibiti kuwa imesameheka, wala haibaki kwako lolote katika deni. Wallahu ta'ala a'lam.